Jumapili tarehe 19 mwezi wa Oktoba mwaka 2025 itabaki kwenye historia. RIP Baba, safiri salama baba. Leo amepumzishwa Raila Odinga nyumbani kwake huko Bondo. Watu wamejitokeza kwa ukubwa kabisa na mengi yamezungumzwa, mengi yametokea, mengine tutazungumza hapa. Na kwenye hii video nataka nianze na kauli yake Sifuna ambaye cha kwanza ameahidi kusimama na ODM mpaka dakika za mwisho, lakini pia anaamini kwenye kitu ambacho baba alikuwa anaamini, na kama mwanafunzi wa baba ameamua kwamba watu au wafuasi wa chama ndo watasaidia kuamua ni njia gani watafuata kama viongozi wa chama, lakini sio kama watu wengine, kitu ambacho kimeonekana kuenda kinyume na viongozi wengine. Na pale pale kumetokea utofauti, mashambulizi pia yakatokea kwamba Sifuna, mbona kama hutaki kufanya kitu ambacho kinatakikana. Sasa kulingana na viongozi wengine wanaamini kwamba ODM itapangwa na wale ambao wako pale na sio kusikiliza tena wananchi wanasema nini. Wao kama viongozi ambao wamekuwa pale muda mrefu ndo wataamua ni namna gani vitu vitakuwa, kwa sababu sasa hivi watatafuta ni nani atakuwa anaongoza, nani atakuwa party leader. Vitu vingi sana najua vitakuwa vinabadilishwa kwenye chama, lakini Sifuna naamini kama tukiwasikiliza wananchi itakuwa ni vizuri sana. Speech hii imefanya Sifuna akashambuliwa sana, lakini kwa upande wangu nasimama na Sifuna mpaka dakika za mwisho. Sikiliza alichokisema Sifuna.
Nimekuwa nikijiuliza, wherever Baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako Baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba, I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba Baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka Baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM.
Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nice one, Sifuna. Sasa wakati wengine wanaongelelea broad base, Sifuna anaongelelea namna ambavyo chama kitakuwa, and ni muhimu sana hata kuliko hiyo broad based, kwa sababu kama kweli wanataka ku maintain ODM ambao baba ame maintain kwa muda mrefu, lazima wataichukulia serious swala la ODM. Kuna broad based na kuna swala la ODM. Broad based inaweza ikaisha muda wote. ODM ni chama ambacho kipo na bado kina uwezo wa kuleta viongozi wengi sana. Broad based hakuna kitu ambacho kinazalishia chama. Umeelewa eh? Chama kina uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo ni wao wajue ni namna gani watafanya, lakini Sifuna mwenyewe ashasema kwamba sasa hapa itabidi tumesikiliza wananchi. But again, why are they attacking Sifuna? Nimeangalia hata kwenye mitandao ya kijamii and they're like, tutakutoa. I'm like, mnataka kutoa Sifuna kwa sababu gani? Nimeona tweet yake Robert Alai anasema huyu jamaa atolewe, si nini? I'm like, atolewe kwa sababu amesema njia ambayo chama itafuata itaamuliwa na wananchi ama wafuasi wa chama. Jamani, kwani nyie mnataka kuoperate vipi hiyo chama sasa? Mnataka kuioperate vipi? Kwa sababu kuna umuhimu kwenye kusikiliza watu wanasemaje. And hivi ni vitu ambavyo I don't know kama wanajua, ni kwa simu wana assume, sometimes I don't understand. But kitu cha kwanza, when you talk about baba unaonaga democracy. When you talk about baba unaonaga accountability sometimes. So kuhusisha watu ni gani au ni kitu kipi kinatakiwa kufanyika kwenye chama ina promote hiyo democracy na accountability. Engaging citizens reflects democratic values. Yani hiyo power kuna namna wale kama wananchi ndio wanatakiwa kuwa nayo kwanza. Yani wao kama wakitoa mwelekeo inakuwa rahisi kuliko nyie kama viongozi mkitoa mwelekeo. And ndio shida ambayo ipo kwenye serikali hii hapa ya William. Most of the time wanaamua wanachotaka wao, mwisho siku unakuta wananchi hawataki, utofauti unakuwa mkubwa, mashambulizi yanaanza, maandamano, serikali inashambulia, watu wanafariki, mashida zinaongezeka. Sasa kama watu wangekuwa na hiyo kama hiyo democracy tungekuwa, yani kama democracy ingekuwa active, hamngekuwa mnaona utofauti ambao mnaona sasa hivi kati ya wananchi na Ruto, hamngekuwa mnaona. Na naamini hata chama cha ODM, yani mpaka baba anakuja kutoboa na kuimaintain mpaka dakika hizi hapa ambazo sasa alikuwa anatoka, niamini democracy, accountability ina promote sana hivyo vitu viwili ambavyo navizungumzia. Umeelewa? Yeah, kwa sababu ina ensure that leaders are accountable to the people who elected them. Hawa ndo watu ambao wamewaweka pale. Kwa kama wakifanya wale wanavyotaka inakuwa rahisi. And I don't know the reason why Sifuna anashambuliwa. Second thing, ina build kitu ambacho kinaitwa public trust. When people feel heard, they are more likely to trust the party. Kama nadanganya mtu aniambie. Yani watu wakijihisi kama kumbe wanatusikiliza ODM, chama chetu kabisa wanatusikiliza. Mimi nakwambia wataiamini sana, like watakichukulia kama kitu chao. Sasa kama nyinyi wenyewe mnataka kujiamulia huko namna ambavyo mnafanya na wananchi wako hapa, so mnataka iwe ni wananchi ndio wanawafuata vitu ambavyo mnataka. Na wanasiasa tunawajua mpaka wanakuja kuamua vitu, wanaamua wao wanavyotaka wao ambavyo vinawa benefit, sio ambao ina benefit wananchi. Hapo ndo utofauti utaanza, chama kitaanza watu wataanza kutoka toka, na hivyo ndo chama waga kinaharibika. Watu wakianza kutoka toka ndo hivyo inakuwa ndo mwisho. Umenipata mtazamaji wangu? Number 3, huwa ina reflect the will of the people. Once chama inasikiliza wafuasi wake kabla hawajatoa uamuzi wowote, kama chama ikitegemea wanachosema wafuasi, inakuwaga rahisi sana, ina reflect will ya watu, kwa sababu decisions mwisho siku zita represent needs, interests and priorities of the hawa watu. Lakini kama mkiamua kufanya mnavyotaka, then itakuwa vigumu kidogo kama chama kuendelea kusurvive. Most of the time lazima watu Wahusishwe, na watu wakihusishwa inaonekana vizuri, yani inatoa picha fulani nzuri sana, kwa sababu sasa lazima mchangamke. Lakini pia kitu kingine cha nne ambacho naweza nikazungumza ni huwa ina improve policy effectiveness. Yeah, sometimes feedback from citizens can highlight real world challenges. Inasaidia pia kudesign more practical and widely accepted policies. Yani vitu mkiwa mnafanya vitu ambavyo vimekubaliwa au vimekubalika, mna represent matatizo ambayo watu wenu wanayo, inakuwa rahisi hata kwenda huko mbele. Nyinyi wenyewe mnapojiwakilisha hata sehemu fulani, hata kwenye mamikutano, hata kwenye miungano, mnajua kabisa wale hatuwezi tukakaa nao kwa sababu sisi watu wetu wanataka hivi, wao watu wao wanataka hivi. Kwa hiyo sisi kama watu wetu wanataka barabara, wanataka nini, sisi hiyo ndio njia ambayo tutaenda. Tukikutana na watu ambao pia wanaenda njia sawa na yetu, itakuwa ni sawa tu, tutaenda nao and mambo yataenda vizuri. Lakini pia number 5, kitu kingine ambacho nataka kuongezea kuhusu umuhimu wa kitu ambacho Sifuna anazungumzia ni ina encourage civic participation. Unajua citizens ama watu wana feel more connected and involved in national affairs. Wanahisi kama yani sisi si tu kwamba ni wanachama tu, sisi ni wanachama ambao tunahusishwa kwenye baadhi ya maamuzi ambayo yanatokea kwenye nini, kwenye chama. Kwa hiyo ina increase hata sometimes voter engagement and political awareness. Watu wanakuwa wanajua vitu vingi sana sababu chama ipo active, chama inazungumza sana, watu wanapewa nafasi ya kutoa maoni yao, watu wanasikilizwa, inakuwa rahisi sana sometimes kufanya nini, ku maintain chama kiwe kikubwa zaidi. Lakini pia ina reduce ile public resistance. When people are part of the decision making process, they are more likely to support the outcome. Yani hata kama vitu vikienda ndo hivyo nini, lakini sisi ndo tulisema bwana tunaitaka kwenye angle hiyo. Umenipata mtazamaji wangu? Kwa hiyo yani watu wanapohusishwa inakuwa rahisi sana. Yani kabisa, yani kitu kikitokea kizuri au hata kibaya, inakuwa vigumu. Yani nyinyi kulaumiwa inakuwa ni vigumu. Sasa utanilaumu vipi wakati wewe ndio uliniambia kitu cha kufanya? Sometimes unajua viongozi wanajitakiaga shida tu. Wanaamua, wakishaamua ikienda mrama inakuwa ni mashambulizi. Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Sasa kama ukihusisha watu alafu vitu vimeenda hivyo vizuri, ndugu yangu, inakuwa rahisi sana, yani hata mvurutani. Kitu kingine pia ni ina identify local needs and priorities. Different regions or communities have different challenges. Yeah, and consultation ensure diverse voices are included in national decisions. Sometimes unajua huko grassroots mnaweza mkasikiliza kitu, mnapanda kidogo hapo kwenye constituency, mnasikia mambo yanaendaje, mnapanda county inaendaje, huwa mnasikiza wanataka nani, wanataka vipi, unaona mambo kama hayo. Alafu mwisho siku kama wakishajua ni nini inatakikana sehemu fulani, ndo sasa wanaweza wakakutana na waone kabisa pale walikuwa wanataka hivi, pale walikuwa wanataka tufanye hivi. Wakikaa chini kama viongozi sasa inawarahisishia mambo. Malawama nyingi haipo tena, wanawakilisha na wanagundua, wanapata, umeelewa, wana identify kabisa vile vitu ambavyo vinatakikana, priorities and local needs. Lakini pia ina strengthen party support. Kama wakiamua kuconsult watu kwa kuhusisha watu ili ndo wafanye kitu, wanahusisha, wanaulizia watu, public participation yani inakuwa mingi. Mimi nakwambia hapa sometimes pia ina strengthen sana party, yani ina encourage active support during election and na hata sometimes public campaigns, and ni kitu muhimu sana kwa chama. Lakini bila kusahau ina prevent political isolation. Parties that ignore public opinion risk becoming disconnected from the population and may lose relevance or support over time. Yeah. Kama watu hawajuagi nini kinaendelea kwa chama, hamuwahusishi, yani mpo mpo tu, sometimes inakuwa ndo hivyo. Wanaona kabisa hapa hakuna kitu. Eh? Wana disconnect very fast. Wanaona kabisa hapa hatuna haja na hii kwa sababu sasa hata hapa tunaingia tunafanya nini? Umeelewa mtazamaji wangu? Hapa hakuna kitu ambacho tunafanya. Lakini pia ina promote social cohesion. Hapa ndo unakutaga kuna hiyo inclusive decision making ambayo inaleta watu pamoja tena kutoka sehemu tofauti tofauti. Yaani ukienda Coast, mtu wa ODM anakuambia unajua sisi ODM inakuwa ni hivi na hivi. Same ukienda Busia wanasema the same same thing. Unajua sisi hivi. Umeelewa? Inakuwa rahisi sana mtazamaji wangu. Ina reduce, yeah, division by showing all groups their voice matters. Hakuna watu ambao wanaachwa nyuma, na mimi naamini ndio kitu ambacho baba alifanya.
na mwisho wa siku ODM ikafikia sehemu ilipofikia. Lakini kama tunataka kuleta ma shortcut, tunataka kujidanganya kwamba sasa chama kitakuwa kubwa kwa sisi wenyewe kujiamulia kama viongozi. Wewe ulichaguliwa na watu, usijifanye sasa unataka kuwakilisha watu kwa kila kitu. Hii ni chama. Chama kuna watu wengi, watu wengi hawa lazima mpate mmoja ambaye atakuwa anawakilisha. But mimi am 100% sure hawataki baba. I mean, hawataki Babu. Hapo ndo vita itaanzia. Hawataki nani? Hawataki Babu. Kama watu wa ODM, baadhi ya viongozi pale ndani hawataki Babu, na kama hawataki Babu na wananchi wanataka Babu, hapo ndo vita itaanzia. ODM itakuwa weak, ikishakuwa weak or itakuwa ya region tu ya Luo Nyanza, hapo ndo itakuwa imefifia, itakuwa imeisha hivyo, umeelewa? Lakini kama wakiamua kupea ODM mtu ambaye watu wanamkubali, wanampenda, that's it, ushindi watapokea mapema sana. So wanatakiwa kujua kabisa anachokizungumza hapa Sifuna ni very very important. Lakini wakiamua kabisa hawataki kabisa kusikiliza watu, eti wao wenyewe watakuwa wanajichagulia wao wenyewe, si hierarchy, si watu wamekaa hapa muda gani, watu sio wamefanya nini. Trust me, chama kitakosa public trust, watu watafeel mmetu ignore, mnatu disrespect. Wataona kabisa hii chama mbona kama kuna watu tu wanaamua wanavyotaka, inakuwa ndo hivyo. Kutakuwaga na poorly informed decisions, yani kuna decisions zingine yani kama hakuna input ya wananchi, policies may not reflect real needs or ground realities. Hamjui, si hamjui nyinyi hata kinachoendelea. Sometimes unakuta decisions are more likely to fail or face implementation problems. Sometimes mnajiamulia hata kitu ambacho watu hawataki. Population backlash and protests. Unpopular decisions can lead to demonstration. Nyinyi wenyewe mnajua hizi strikes na sijui civil unrest, vitu kama hivyo vitakuwa vinatokea. Alafu pia kitu kingine ambacho nimegundua ni itakuwa ime weaken democratic values, ina undermine the core principle of democracy, such as participation and representation. Itakuwa ina create ile perception of dictatorship. Hii chama unajua wanasemaga hivi na wakisema hivyo ndo wanataka ifuatwe. Umeelewa mtazamaji wangu? Yeah, lakini pia ina reduce voter support. Kama hamtaki kuhusisha watu, si anaona kabisa watu hata tunawaambia nini sasa, wanataka tuseme nini? Wanataka tuwapigie kura, yani hata wao wenyewe hawatuambiagi kitu. Ita reduce, disconnected parties lose popularity and risk losing elections. That's the truth. And citizens may not, I mean, citizens may vote for alternative parties that listen and engage more. Hiyo ni ukweli. Then kuna alienation of supporters. Hapa ndo unakutaka kuna loyal followers ambao at some point watachoka tu and they'll be like, jamani, hapa tumekuwa excluded. Hapa wametu undervalue kabisa, yani wanaona kabisa hatuwezi, na hii hapa can lead to internal party conflict and reduced grassroots support. Lakini pia ita widen social divisions kama wakiamua kuwacha kabisa kusikiza watu, kwa sababu kuna groups ambazo hata ukiignore wanakuangalia tu hivyo, wanasema hawa wacha tu, haina shida. Na mara nyingi unakuta ina fuel division hata kwenye hata hawa leaders and ordinary citizens. But of course kuna loss of policy legitimacy. Policies made without consultation lack moral and social legitimacy. But people question their fairness and relevance. So you find people questioning their fairness and relevance. Lakini pia risk of political instability if kama wataamua hawataki tena kusikiliza watu, kwa sababu frustrated population can lead to political crisis or regime change demands, and international reputation may also be damaged. But ya mwisho kabisa ni missed opportunities for innovation. Public engagement often brings fresh ideas and solutions. Without it, the party may miss creative or practical alternatives. And wanatakiwa kuwa makini sana. Now that baba sasa hivi hayupo, hawa watu wasipokuwa makini hata sijui watatoboa vipi, sijui watafanya nini ili ndo watoboe. But again, all in all, Sifuna yupo, wacha tutaona ni kitu kipi kitafanyika. Again, si kama mliona Babu Namna ambavyo Babu watu wanampenda Babu. Yani hata si wao wenyewe wanaona, and I don't know the reason why hata hawataki kukubali. Wale wanampenda Babu. You can imagine mtu wa huko Nairobi, lakini akirudi nyumbani watu washamtambua. Sasa hivi baba ametoka nakwambia hapa watu watakuwa wamepiga, wanagongana hapa, watagongana. Mtu asikwambie eti hey, itakuwa ni amani ni. Watagongana kugongana hawa watu. Subiri tu utaona mwenyewe. Subiri, si umeona kabisa pale pale kwa mazishi nani pale akina Atandi wanaangalia and they are like, watu kama Gladys Wanga wanaangalia and they are like, sisi ni broad base, sio ODM itafanya. ODM haiendi sehemu kama hamwezi mkakaa chini mkasikiliza wananchi. That's it. Nyie mnaweza mkajisikiliza sawa, but je, watu kama hamwasikilizi itakuwaje? Itakuwa ni vita tu, itakuwa ni kitu ambacho kinaisha. Anyways, hata mimi naitakia kila laheri chama cha ODM. Natamani kuona wanafanya kazi pamoja, natamani kuona wanasikiliza wananchi, and I think ndio kitu ambacho kitawasaidia. Tukutaneni kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.